Kila mara tunapokuwa wachoyo kwa Mwenyezi Mungu, tunaelekea pia kuwa katika mahusiano mabaya na wanadamu wenzetu. Leo tunaadhimisha misa hii kuwashukuru marafiki na wanautume wa Radio Maria ambao hawakuwa wachoyo kwa Mwenyezi Mungu, na pasi na shaka Mungu anaendelea kubariki maisha yao. Tunawaombea ili Mwenyezi Mungu aboreshe pia mahusiano yao na wanadamu ambao wanawazunguka na watu ambao wanaishi nao. Na chagizo la sala yetu, ya misa yetu, ya dua zetu ipo katika somo la Injili. Sikia somo la Injili, Petro anapohoji, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe Bwana, tutapata nini? Yesu anamwambia, sio tu kunifuata mimi, hata ukiacha vyote, yani ukitolea maisha yako, ukitolea sadaka yako kwa ajili ya Injili pia ya habari njema, yani kutangaza mafumbo ya sadaka zangu pia, kuna tunu, rehema na baraka tele unazozipata. Wanautume na marafiki wa Radio Maria, kila mmoja kadiri ya nafasi yake katika mwezi Februari ametolea sehemu fulani ya maisha yake, aidha kazi ama wajibu, majitoleo ya fedha, majitoleo ya ushauri na majitoleo ya maongozi ya namna fulani ambayo amefanya utume huu umesogea mbele, sio kama ulivyokuwa kabla ya mwezi Februari. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa ajili yao, tunaomba kwa ajili ya majitoleo yao, azidi kuwabariki na kuwaneemesha. Ndio asili tunafanya misa hii baada ya jana kuhitimisha lile juma la hamasa. Na tuliofuatilia redio tumeona namna gani mama ametenda pamoja na watu wake siku ya jana. Tumepata makusanyo makubwa mno kwa majitoleo ya ndugu na watu hao ambao tunawaombea, tunajiombea sisi wenyewe. Tunapowaombea tunawatia hamasa ya kuona thamani ya ahadi hii ya Kristo, ya kutokuwaacha katika maisha yao. Atazidi kuwaneemesha na kuwabariki kadiri ya majitoleo yao, lakini majitoleo ya moyo na kutoka ndani. Mungu awaepushe kuwa na roho ya Kaini, Mungu awajalie muwe na roho ya Abeli. Mwenyezi Mungu awabariki.